Haya, sisi tuko tu.
Mko tu. Leo nimesema nipitie hapa. Nataka kwenda kuchukua watoto wakiletwa na gari pale, nikasema niingie hapa niwasalimie.
Oh, ni vizuri. Kwani hukuenda job leo?
Haki sikuenda. Unajua msichana wangu alienda?
Kwani? Ai, akaenda lini?
Alienda jana.
Ai, na venye mmekaa na yeye miaka karibu 2.
Ai, huyo msichana hata sio mbili, amekaa miaka 2 na miezi 8.
Kwani mlikosana ama ni nini?
Haki mimi niliona tu ni upuzi nilifanya. Unajua aliniomba ruhusa akaone baba yake, akasema baba yake anawaita.
Kwani? Eh. Mhm.
Sasa akaenda na akarudi the following day.
Mm.
Alafu sasa nikamtuma kwa supermarket, akaacha simu.
Eh. Eh. Mhm.
Si mimi na ile kiherehere yangu nikaanza kuscroll simu yake.
Eh.
Nikaona ameandikiwa message ati "Did you enjoy last night?"
Na nani?
Baba yake anaweza muuliza.
Ah. Wewe hukuona ni nani?
Eh, sasa mimi sikuangalia ni nani, mimi nilisoma tu message bio bio, lakini nikajua sio baba yake.
Oh, eh. Eh.
Alafu siku ingine, unajua mimi niko tabia msichana akitoka naangalia bagi yake, nikaona dawa za kupanga uzazi.
Eh. Eh. Ukamuuliza ama?
Sikumuuliza, lakini sasa ni za nini na ameokoka? Si anasemanga ameokoka?
Na kwani ako miaka ngapi?
25.
Ai, 25, 25 ni mtu mzima.
Hata kama ni mtu mzima, si ako kwangu sasa, hiyo tabia ni gani?
Mm. Au kwani umpeangi off?
Hata kama anaenda off, si mimi ndio niko nakuwa na mamlaka juu yake.
Mm. Eh, lakini unajua ukimpea off, hujui pahali anaenda.
Eh. Ai, lakini hata mimi naona saa ingine ni kama mimi ndio nilikosea.
Ama eh.
Juu huyu msichana haki alikuwa mzuri, anafanya kazi vizuri, lakini ni kama alijua juu hata siku ingine niliangalia bag nikaona nafikiri alijua niangaliaga bag yake, nikaona ameandika ka note, "Wewe ni mama uko na tabia mbaya.
Mm. Mm. Eh. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nafikiria wewe ni mama tu wa heshima juu uko na bwana, uko na watoto, uko na gari na uko na biashara mzuri, lakini nimeona afadhali hata mimi umeniandika sina kitu.
Eh. Eh. Mm. Mhm. Eh.
Kwani hutoshekagi na hata marriage certificate najua ni wewe umeweka ndio mzee asiende kukujua jina."
Ehe.
Na inaandikwa hapo ma question mark mingi. Hebu niliona kabisa ni mimi alikuwa ananiambia.
Eh.
Sasa nikamtime.
Eh.
Unajua nilisikia vibaya.
Mhm. Eh.
Nikamtime afanye kama kosa kidogo hivi ndio nimfukuze.
Eh. Ndio mfukuze.
Unajua alinunua maziwa ikamwagika.
Ehe.
Aki nilimsomea.
Sasa hizo zote uliona, ushaimuuliza?
Siwezi muuliza, si kama hiyo barua najua tu ni mimi. Unajua kama singekuwa naangalia hiyo bagi yake, singejua kichochote ama simu.
Eh. Kweli.
Lakini mimi tabia zangu mbaya ni vile naangalia vitu zake. Imagine hata ni regret. Unajua hata sijafanya kazi.
Sasa hiyo ndio ushindo ulijiletea kuchokora bagi yake.
Aki, hebu imagine.
Mngekaa hata vizuri sana.
Hebu imagine hata hakuwa na haraka ya kwenda.
Eh, unajua tena angekuwa mtoto mdogo ni kitu ingine, lakini unaona 25 years ni mtu mzima, mtu anajua kenye anafanya.
Eh, ni mtu mzima. Ai, mimi hata nimeregret. Unajua hata saa hii ndio nimemaliza kuanika nguo. Hata sijaoga, si unaona hata sijatoa nini kwa kichwa.
Eh, ndio naona na maleso.
Mi hata nashindwa nitaanzia wapi. Mi Mungu tu anisaidie, si anisaidie. Hata wamama wengi.
Utampigia tu musikie kama watakusikiza.
Ai, saa tutakaa nyumba moja na vile niliona barua imeandikwa nikitusiwa. Sasa hiyo ndio shida.
Oh, hiyo ndio ina kwanza inakusumbua.
Hiyo ndio itanisumbua hata akiwa hapo.
Ah.
Imagine. Hata wale wamama wanafanyanga kama mimi, afadhali tuache hiyo maneno ya kuangaliaga bagi za wasichana.
Eh. Sasa saa 10 unaendea watoto.
Sasa nataka kwenda pale, watoto wakiletwa na gari nikuje nao, nikinunua mboga.
Mm. Eh. Si kazi ngumu.
Ai, we, unajua mi hata nimeshindwa wasichana wanafanyaga kazi aje. Mi hakuna kitu nimefanya isipokuwa kufua nguo.
Eh, ndio hata wanafaa walipwe vizuri sana. Kazi zao ni si rahisi. Si rahisi.
Wewe wacha ufanye hivi, ukisikia msichana anauliza kazi, uniambie.
Eh. Eh. Mhm. Ni sawa, nitakwambia nikisikia sawa.
Sawa? Sawa Esther.
Ni sawa. Tuonane.